Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika risala yetu ya leo, mambo makubwa tunaozungumziwa na wanavyuoni wetu. Aliposema mmoja, as-sadiqu, mkweli, yarzuquhu Allahu mahabatan wa jalala, Mwenyezi Mungu humruzuku tena mahabatan, akiwa na utisho na akiwa na utukufu. Faman raahu habahu wa ahabbahu, mwenye kumuona huyo humuogopa na vile vile humpenda. Taib. Walkadhibu, na mtu muongo siku zote, yarzukuhu Allahu, Mwenyezi Mungu huruzuku ihanatan, tena akiwa na utwevu, wa maktan, na akiwa na hasira za Mungu, na yoyote amuonaye humtweza na akinkasirikia. Je, kwenye wawili hawa, mkweli na muongo, chaguo lako ni lipi? Ni uwe mkweli upate ruzuku ukiwa na heiba na ukiwa na utukufu, ama uwe muongo ukiwa mtwevu na upate hasira za Mwenyezi Mungu? Kazi ni kwako kwa imani yako, kwani mkweli huandikwa kwa Mungu ni mkweli, hata nena tena uongo, na muongo wa kudumu huandikwa kwa Mungu, huu ni mtu muongo, hutanena ukweli tena. Na muomba Mungu kwa unyenyekevu atujalie ni katika vakweli, ili tuipate daraja hiyo. Risala nzito ya kufaa sote tuifikirie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.